Of course tunaendelea kushughulikia changamoto za nishati, na ni vizuri watu wetu wakajua, wawekezaji, kwamba kweli tuna changamoto ya nishati kwa sasa, lakini ni muhimu pia kujua kwamba serikali inachukua hatua zote za kirasilimali na za kiutendaji kuhakikisha kwamba hii changamoto inaisha katika muda mfupi iwezekanavyo ujao. Ni changamoto ya upungufu wa uzalishaji wa umeme. Mahitaji ya kiuchumi yamekuwa makubwa kuliko uzalishaji, na tumeweka mikakati. Mnafahamu miradi ambayo inaendelea katika miezi michache ijayo, anafahamu mwenyekiti wa bodi hapa, tutaanza kuingiza megawatt karibu 700 kwenye grid ya taifa. Ipo miradi inaendelea ya Kinyerezi hapo. Kwa hiyo kufika mwaka 2025 tunatarajia tuwe na megawatt isiyopungua 4,000 na matatizo hayo umeme yatapungua kwa kiasi kikubwa, na Mheshimiwa Rais alishatoa ahadi. Kwa hiyo ni vizuri tu wawekezaji wajue kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inachukua hatua zote kuhakikisha kwamba inaenda kukomesha, kupunguza kama sio kukomesha changamoto ya nishati, sio tu kwa wawekezaji wenye viwanda, lakini pia kwa wananchi wetu wote kwa ujumla. Hili ni jambo ambalo nitaka pia niliseme kwa sababu najua wawekezaji walio wengi, hili ni eneo ambalo wanatulalamikia na tunachukua hatua kufanya kazi. Tunalo eneo la ardhi ambalo ni changamoto kubwa kwa wawekezaji kwa maana ya upatikanaji wa ardhi, na wakati mwingine inapopatikana ardhi inakuwa na migogoro. Hili na lenyewe tunalifanyia kazi. Mimi na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi tumeshakubaliana. Tuna timu tunakwenda kuiunda ambayo itafanya kazi ya kuona kwamba tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki ya ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji kwa Watanzania na watu kutoka nje. Na niwapongeze TIC kwa sababu imeanzisha utaratibu mzuri kwamba Mtanzania yote mwenye ardhi ya kutosha anaweza kuwasiliana na TIC, TIC wakamsaidia kutafuta wawekezaji. Nadhani ni jambo jema sana hili ambalo na ningeomba Tanzania waitumie fursa kwamba TIC inatoa huduma hiyo. Kama una ardhi Mtanzania, wasiliana na TIC, watakusaidia kupata wawekezaji ili muingie ubia. Wewe una ardhi, wewe unakuja na mtaji, mna team up, mnatengeneza fedha. Kuliko ni kwenda kukaa na ardhi kubwa unajivuna tu kwamba mimi na ardhi kubwa sana. Sasa nakusaidia nini hiyo? Hiyo ardhi ibadilishe iwe fedha, na TIC watakusaidia kubadilisha ardhi hiyo kuwa fedha. Kwa nadhani hili ni eneo ambalo pia tuliangalia. Sasa mwenyekiti, baada ya kusema hayo, maana yake nini? Haya ambayo nayasema na mengine ambayo mnajadili, ili tuweze kuyashughulikia kikamilifu, inamaanisha kwamba TIC hii ambayo mnayo lazima it has to become stronger, bigger, it has to have more teeth. Lazima TIC ili itekeleze majukumu makubwa haya ambayo nayasema iweze, kwa sababu eneo la uwekezaji ni eneo kubwa katika swala la uchumi wa Tanzania. Kwa kweli ni muhimili. Na kwa sasa kama serikali kituo tulichonacho ni viwili, TIC pamoja na EPZA. Kwa hiyo haka kakituo hakawezi kuenda kwa kakituo. Itabidi lazima tukape sura mpya ya kitaasisi ili kaweze kufanya maamuzi makubwa yanayoheshimika, yanayotekelezwa na kila mtu katika nchi hii. Nadhani hili ndio itabidi iwe ni mwelekeo. Kwa hiyo tuna fursa moja ya kupitia tena sheria yetu ya uwekezaji. Tumefanya mwaka jana, wala hakuna ubaya wowote kwa sababu bunge linakaa kila siku. Lakini kwa sasa imetokea fursa kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba shirika letu hili la TIC na EPZA yaunganishwe. Kwa hiyo tupo sisi kama wizara tupo katika mchakato wa kupitia miundo, sheria, kanuni na mengine yote ili TIC na EPZA muda mfupi ujao iwe taasisi moja. Hilo haliwezi kutokea bila kupitia tena sheria tatu zifuatazo. Moja, sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022.
Mbili, sheria ya EPZA iliyounda EPZA. Tatu, sheria ya SEZ, ile sheria ya maeneo maalum ya kiuchumi. Kwa maana yake haya itabidi tuipitie sheria upya. Inamaanisha kwamba ama tutabadilisha sheria ile ama itaandikwa sheria mpya kabisa ya uwekezaji. Na mimi naona kama ni fursa hiyo ya kuifanya taasisi yetu hii inayosimamia uwekezaji iwe kubwa, iwe stronger.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.